Ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusu mchongoko, mbona hatuioni, imeenda wapi? Hiyo hapo sasa, si ndio? Ya kwa tunaanza, lakini muhimu zaidi kwetu sio mchongoko, muhimu ni kwamba tunaongeza huduma zetu. Kama unavyojua kwamba wananchi, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wananchi, na ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru kwa Watanzania wote kwa sababu unapoona mwitikio mkubwa hivi kwa siku tunasafirisha zaidi ya watu 9,000 mpaka 10,000 wakati mwingine. Ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba hii reli wanaichukua inakuwa ya wananchi wenyewe, sio ya TRC au sio ya serikali. Kwa hiyo wananchi wanaitumia sana, wananchi wanaacha magari yao, wanaacha ndege, wanatumia treni. Kwa hiyo sisi kwetu hasa kikubwa hapa ni kwamba tunaongeza safari nyingine. Sasa speciality ya kwamba hii ni mchongoko sio jambo lingine. Kwa hiyo tutakuwa sasa na train 4 za kwenda, 4 za kushuka. Lakini treni yetu ya kwenda Morogoro inabakia pale pale kwa sababu Morogoro tume experience kitu tofauti kidogo. Tulifikiri kwamba tutakapoanza kwenda Dodoma kwa sababu tunapita Morogoro basi itakuwa inashusha tu, lakini inaonekana kwamba Morogoro wanakuwa na treni yao inatosha, yani wanajaza wenyewe, wahitaji watu wa Dodoma kujaza treni yao. Kwa bado treni ya Morogoro tume maintain, lakini bado treni zingine zote zitakuwa tuna save kupitia Morogoro. Hii sasa itakuwa tofauti. Zingine express zinapita zinasimama Kilosa. Hii tunapita straight kwenda Dodoma. Na lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu ambao wanataka kwenda kidogo kwa haraka zaidi, kwa sababu itaenda almost karibu, tutasave almost karibu dakika 40 na nafikiri nyinyi wenyewe mta experience tofauti ya hii na zile zingine. Timetable nafikiri wameshaizungumza sana, watu wanajua timetable. Tunaanza obvious, unapoanza ile inaweza isianze katika pace kubwa, lakini ninavyoambiwa mpaka sasa hivi, kwa mfano treni ya kutoka Dodoma kuja huku imeshajaa tayari. Nafikiri hata ya hapa almost karibu zaidi ya nusu. Sasa inatosha tunapokuwa tunaanza, lakini unajua kadri watu wanavyo experience ile nini, wanapokuwa na ile experience wanaenda kuzungumza na watu wengine, yeah. Lakini tumeanza vizuri sana tunapozungumza mpaka sasa hivi nimesema tena kutoka Dodoma naambiwa imeshajaa tayari treni. Kwa hiyo ni mahitaji, kwa sababu jua hata inayoondoka baada ya saa moja na yenyewe imeshajaa. Iliyoondoka asubuhi imejaa. Kwa hiyo unaweza kuona inawezekana baada ya hii tena tukaanza watu wakahitaji tena nyingine, tena tuongezee nyingine. Lakini kama tulivyosema sisi, mkipita pale Pugu mnaona kuna train, kuna mabehewa, kuna train EMU na fizi ziko 10. Hii inaanza moja tu. Na tunatumia, lakini tungeweza hata kuondoa tatu hapa. Yaani sasa tunapozungumza hapa ziko mbili, zingine ziko tayari. Kwa hiyo wanasema wakitubipu tunawapigia. Tunaweza kuondoa zingine kama EMU zingine mbili zaidi. Kwa maana yake tunaweza kuondoa kila baada ya masaa 2 ondoke EMU, ukiacha zile za passenger train. Kwa hiyo Tanzania wa comfortable, sisi tumejiandaa kuwa save, tunaangalia mahitaji yao, wanahitaji nini. Yes. Labda jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni mambo ya nauli. Nauli sio mtu ukasema akiambiwa 120,000 sema mbona imekuwa juu sana. Hapana, ni kwa sababu kuna madaraja mawili, kuna business na royal. Sasa business kwa kawaida tuna ile express tunatoza 100,000. Kwa hiyo imeongezeka 20,000 tu kwenye business. Kwenye royal ile kidogo, hata mkitoona vitu vyenu vile comfort zile iko tofauti kidogo na huduma mle ni tofauti. Imeongeza 50,000. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti kubwa sana ya bei. Bado considerations zetu ziko pale pale. Wale ambao wanataka kwenda na economy, treni zingine bado zipo. Sasa sije mtu akaanza kusema imetoka 30,000, mbona imeenda mpaka huku? Tunachagua sasa. Tunawapa watu choices.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.